Kuresoi North MP Alfred Mutai, together with the villagers of Arimi, Nyota Ward, celebrated the return of baby Patrick Ndwiti of 10 months, who was kidnapped and found in Kitale, Trans Nzoia County. Mutai was praised for his good heart and efforts to help his people. Alfred Mutai promised to construct two classrooms in Kitunguri Comprehensive School that will be named after baby Ndwiti. A road from Arimi village to Kitunguri School will be constructed and the family will be bought a cow for the sake of Joseph Ndwiti.
Na kazi ikawa mingi,
Lakini mheshimiwa alijaribu
juu chini. Na kuna mtu
mmoja aliuliza ya kwamba ni
mheshimiwa mgani mwenye ameshawahi kalia Land Rover wote wenye wamechaguliwa
kwa chaguliwa ni mheshimiwa gani? Kwa hivyo Mutai ni mheshimiwa wa kwanza, yeye alijitia chini akajikosa kwa mambo yote, akajikosa ati yeye ni MP, ndio mtoto wetu apate kupatikana.
Ina wewe. Haya, ya pili mheshimiwa, hata sijui nitakuinulia magoti kwa kuturudishia rais wetu. Huyo ni rais wetu wa kesho, kwa ajili ya watu ya Aremi na Cheptagum na wapi Kenya mzima. Sasa mheshimiwa, wacha tuendelee na ukuwe namna hiyo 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 tu, ukae namna hiyo na ukae na hiyo roho. Wewe unakuwa nyeusi, unakuwa nyeusi tu kilemba, lakini roho sawa. Sawa. Yeah, ukae namna hiyo na hiyo roho ya kusaidia masikini, hata kama ni masikini unasaidia yote.
Family ya rafiki yetu mdogo mwenye alikuwa ameenda safarini na amerudi kama bingwa. Huyu ndio the hero mwenye tumekuja kusherehekea pamoja. Wale ambao wameongea akasema huyu ndio mwenye atakuwa rais wetu wa kesho. Mnafikiri hiyo maneno imeenda tu hivyo? Sasa nyinyi kama wakazi wa Aremi mjipange, ikifika wakati wa huyo ndume ametembea, ametembea. Ni wangapi hapa wamewahi huko mahali huyo mwanaume amefika? Hakuna, lakini yeye mwenyewe amefika huko. Wacha ifike siku hiyo atatuelezea hadithi yake, si ni kweli? So kitu ya maana ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najaribiwa, na sisi wote tulishinda. Hebu tuseme tulishinda, tulishinda, sababu kila mmoja wetu mwenye ako hapa ni mmoja wa wale watu ambao waliombea hii shughuli mpaka huyu mwanaume akapatikana. Eh? Patrick akiwa mwanaume nitapangana na yeye. Sasa nataka niambie wazazi, nyinyi mumebarikiwa, mumebarikiwa tu, ni vile hamjui maneno. Naona hapa Peter ananiona na mimi najua hakuna vitu kama hii inatendeka kwa kila mahali. Nyinyi mmetoa historia kwamba hii ndio jambo la kwanza kusikia mtoto ameibiwa. Nipigia simu, yeah? Akaniambia ilienda hivi na hivi na kuna vile tuko na taswishi mahali. Sasa tukaongea na Paulo. Sasa kuongea na Paulo nikaambia wacha sasa nichunguze. Maofisi yote ya serikali haiko imefunguliwa. Ikafika saa 1 hapo. Nikaambia huyo mtoto hajatoka. Baada hapo tu area. Haikuwa imeenda mbali. Hivyo hivyo ikaenda. Tukaongea na Paulo ikafika mahali. Mimi saa hiyo mimi nasonga kutoka pale juu nimefika Nakuru. Ndio wenye walikuwa wanawakilisha familia. Tukatembea na wao, kaambia kujieni mahali inaitwa Kipunja pale. Tupatane ndio tuende pamoja. Sababu huyu mtoto anaelekea huko upande ya Eldoret. Kufika huko mimi nikaongea na security yetu. Na nikaambiana tusaidiwe na gari. Nikawacha ile gari yangu pale Total. Tukachukua gari ya serikali. Hiyo gari ilikuwa inaenda kuenda. Nasikia huyu Lucas na Paulo walikuwa wameshika chuma huko nyuma. Kufika Eldoret sasa, kulingana na ile mipango zote, tukaona Eldoret hayuko.
Amefika, amepita barabara, amewacha ile ya kwenda huko Busia, ameenda ya Kitale. Unaona sasa? Sasa serikali wako. Tukaambia serikali, kapa huko mbele. Mtoto msichana akashukishwa na mtoto kwa gari. Hata najua naye pia alishangaa hii serikali. Hapana chezea. Kama ni mambo ya kuuza watoto ijulikane, ndio wengine pia waweze kuokolewa. Sasa yule mwenye alikuwa anapelekewa mtoto naye pia akawekwa kwa mtego, akapatana na serikali. Mimi kama kiongozi wenu, mimi ni watchman. Niko area tu na niko na macho. Nazunguka tu, zunguka tu hivi. Hivyo tu nachapa rada nione kila pahali iko sawa, kila pahali iko salama. Hiyo ndio furaha yangu. Na mimi nataka nitoe onyo kwa kila kona, sababu Mungu ako na sisi. Naye kama niko county kama MCA, ng'ombe ilipotea Sirikwa, ndume nne ya kulima na moja ya kukamua. Wenyewe walitafuta wiki 2, wakanipea ujumbe ng'ombe ilienda. Siku 2 nikatoa ng'ombe pale Kirinyaga. Unajua Kirinyaga ni wapi? Kirinyaga si hapa. Hapa pale pale kwa Waiguru. Moja tayari ilikuwa imechinjwa, yule wa kukamua ilikuwa imeuzwa, watatu walikuwa kwa boma, walikuwa wanangojea ichinjwe. Tukaleta mpaka yule mama mwenye alikuwa anahusika na hiyo biashara. Na tukakatisha hiyo network yenye ilikuwa ya wezi wa ng'ombe. Na hiyo story ilikatika 2018 kwa wale wenye wanajua. Network yao, hiyo syndicate yao yenye walikuwa nayo. Kulikuwa na jamaa mmoja anakaa kama posta pale Nakuru, Kaptembwa. Tulienda mpaka kwake na tukakamata yeye, lakini tulikata hiyo network. Sawa sawa. Pikipiki iliibiwa siku ingine Sirikwa usiku saa 9. Mimi nikatoka tu vile nimetoka na nikajaza gari yangu mafuta na tukaambia wanaume tuende. Tulifuata tu barabara mpaka Narok huko mbele. Tuko kwa hoteli saa 12 tunang'ang'ana na baridi hivi. Tunamwona mwizi anatoka na pikipiki anaenda. Chai tuliwacha kwa meza. Na nikajua vijana wenye nilikuwa nao wanaweza muumiza. Nikasema lazima niwe wa kwanza kumshika. Tuling'ang'ana, tukahakikisha tumefunga yeye. Na hatukuwa na askari sasa, kwa hiyo tulikuwa tu raia wema. Tukafikisha mahali apokee chai kidogo. Akakunywa chai kidogo na tukakuja na safari kuendelea. Na hiyo shuhuda ifikie kila moja. Yule mwenye anamezea mate jasho yenye si yake, kwamba tafuta yako. Tafadhali tafuta yako. Kama Mungu amekubariki, uko na nguvu, hauna ulemavu yeyote kwa mwili yako, tafadhali, hii Kuresoi Mungu ametubariki nayo. Hakuna ile kiangazi inaingia Kuresoi, na tunashukuru Mungu. Si ni kweli? Mungu ametubariki ya kutosha. Tafadhali, tusilale, tutafute. Na usitafute ya jirani, tafuta yako. Si ni kweli? Tafuta yako tu. Tukirudi bunge, nitapeleka mswada moja. Kuna mswada yenye, kuna kazi yenye imekuwa sisi wenyewe ndio tunashikilia hii maneno ya tribalism. Kama ni kuhesabu watu kwa serikali kupitia ile kitu inaitwa census, ile maswali yenye mtu anakuja kukuuliza, ati anakuuliza wewe ni lugha gani? Kwani hiyo itachangia mahali popote? Ukitaka kujua ati ile jamii ni wangapi, ile ingine ni jamii wangapi, hiyo itasaidia mahali popote? Hapana. Wacha tuhesabiwe sisi kama Kuresoi North ni wangapi. Hiyo ingine yote jiwekee. Jiwekee. Kana tiguo? Tunasikizana kwa hiyo? Kama kuna nchi ambayo iko na maendeleo na maneno ya competition kwa maneno ya maendeleo, ni nchi ambayo ni cosmopolitan, kwenye jamii zote iko. Kuja hapa Kuresoi, hapa ni hybrid. Hapa unapata hata mtu wa Uganda ako hapa. Na tunataka tuweze kutangamana pamoja, tuweze kushirikiana pamoja, ndio nchi yetu iweze kusonga mbele. Sisi kama wakazi wa Kuresoi, tukikataa maneno ya kusema sisi ni jamii hii, wale ni jamii ile, ndio itakuwa ni mwanzo ya kusonga mbele, na tayari tumeanza kusonga mbele. Ama hamjaona? Mmegundua hiyo story? Nataka niwasihi nyinyi wote wakazi wa Kuresoi North. Saa zile tunajipanga kwa maneno ya maendeleo, usianze kuangalia Molo, usiangalie Nakuru, wewe tupambane na zetu. Wale pia wako na zao, sawa sawa. So yetu ni yetu, yao ni yao. Ama namna gani? Nikifunga hiyo program sababu naona kijana ako salama na tunafurahia na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kama wewe uko within 600 meters ya stima, Lazima upate stima. Lazima upate. Hiyo ndio bottom line yangu. Mita 600 kwanza kula hiyo stima. Nataka nikumbukwe na jambo moja na huyu mwanaume, huyu ndume mwenye ameenda ametembea hii Kenya. Mi najua kazi ya barabara, pengine hii ni barabara ndogo hii ya ile ya county. Pengine yangu ni hii inaenda hivi. Lakini kwa vile huyu kijana amenileta hadi hapa nyumbani, nitakuja kutengeneza barabara. Na siku yenye nitakuja kutengeneza barabara ile ya kutoka Kinamba ikuje hii ya Tajasisi. Kanisha siku hiyo. Ilimwe yote iko kazi moja. Nataka itengenezwe madarasa mawili kwa hii shule yenye itaitwa kwa ile stima ilikuwa yangu sababu tayari nilikuwa nimetangulia na hiyo. Hii ya shule ingawa nilikuwa najua tutaangalia ile miradi yenye hakuna hatujakuzia kwa mashule, lakini tayari huyu kijana hizo mashule mbili, darasa mbili itaitwa kwa huyu kijana mdogo. Mpaka anajua kutafuta ndama mzuri. Tafute ng'ombe mzuri. Ile safi kabisa. Ya? Ngele mie mara nyasi niwendi kitunguru ya kile kwa nyoru kitunguru ile mara ndama. Mwenyewe nitakutumia pesa ulipe ng'ombe ikuje kwa boma ya ng'ombe. Sasa huyu mwanaume akunywe ria. Kwanza kuna ingine inaitwa ria gato, ile imechacha mzuri. Akikunywa akiwa mdogo, ikifika akuwe mkubwa atakuwa anakimbia kwa hizi mabarabara, akimbia ng'ambo. Na tuletee pesa sisi tukule. Tu Mungu anajua ni kwa nini. Juzi ulikuwa unahangaika ukisema nini na nini. Mtoto amerudi, lakini unaona sasa amerudi na baraka. Mungu alikuwa anakutafutia network aseme sasa hii maneno ukikaa hapa Arimi Kona utajulikana namna gani? Mtoto ameingia kwa taarifa ya Kenya mzima. Wewe ungeingia news kama huyu kijana kama ungetembea. Hii siku pia familia waweze kusikia kulikuwa na kiongozi kwa area, si ni kweli? Yes. Wacha nitapangana na shule ya Mutukanio ako form 4, nimalizane na maneno ya fees yake ile yenye anadaiwa shule. Sawa? Sijui Lucas.
Yes.
Anadaiwa ngapi? Wewe, wewe. Sasa huyu mtoto anadaiwa 38,000 pale Mutukanio. Si ndio? Na mimi nitamalizana na hiyo. Principal atakuambia nimemalizana na maneno kwa shule.
Mutai,
Hakuna kitu unadaiwa. Enda ng'ang'ana na mtihani wewe.